Katika wale sab'atun yudhilluhumullahu yauma la dhilla illa dhilluhu, kuna watu saba siku ya Kiyama kutakuwa na uhitaji wa kivuli, Na kivuli kitakachokuwepo ni cha Allah. Katika kivuli hicho watakwenda watu maalum. Katika hao watu maalumu ni watu saba. Hao watu saba, mmoja wao rajulun tasaddaqa bisadaqatin, ni mtu ambaye ametoa sadaka, fa akhfaha, akaificha, hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqa yaminuhu, mpaka ikafikia mkono wake wa kusoto haujui nini kimetolewa na mkono wake wa kulia. Katika hao sab'atun, watu wa aina saba watakaokuwa tahta dhilli arshi llahi, basi mmoja ni huyu. Sawa? Mmoja ni huyu, wa kwanza wao imamun adilun, sawa, kiongozi muadilifu, kiongozi anaowaangalia raia zake kwa jicho la huruma, kiongozi anayekosa usingizi kwa ajili ya watu wake, kiongozi anaye mipango na mipango ya mafanikio ya watu wake. Kiongozi huyu katika mtu wa mwanzo katika hao saba kumtaja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini mpaka wakitajwa katika hao saba, shekhe, kuwapata kwake ule mchele ukisagwa ule huwaga kuna natokea ile chua, chua? Basi kuwapata uwaokote kwa tabu. Umefahamu? Huyo imamun adilun kwa tabu, huyo shabun nashaa fi ibadati llahi kwa tabu, sawa? Huyo rajulun tasaddaqa bisadaqatin, aliyetoa sadaka kwa mkono wake wa kulia, wa kushoto ukawa haujui, kwa tabu. Sio jambo jepesi. Tumefahamiana? Kwa hivyo huyu atakuwapo katika kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.